Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dodoma DUWASA imo mbioni kuanza uboreshaji wa miundombinu ya maji taka katika kata 21 jijini Dodoma. Na hapa harakati za Mwaikenda zinakuletea meneja wa ujenzi wa miundombinu wa DUWASA Nobert Mwombeki akielezea kinagaubaga kuhusu maandalizi ya kuanza uboreshaji huo.
Ningependa nielezee mradi wa uboreshaji wa huduma ya maji taka jijini Dodoma. Serikali ya Tanzania imeweza kugharamikia na kwa kusaidiana na wafadhili ambao ni benki ya Exim Korea, imeweza kupata mkopo wa masharti nafuu wa kiasi cha milioni za dola za Marekani milioni 70 sawa na bilioni 172.5 za Kitanzania. Mradi huu una lengo la kujenga mabwawa ya kutibu maji yenye uwezo wa kutibu lita milioni 20 kwa siku. Lakini pia una lengo la kutandaza mtandao wa kisasa, mabomba makubwa pamoja na madogo yenye takriban ya kilomita 198.7 kwenye kata 21 za Dodoma. Kata zitakazonufaika na mradi huu ni pamoja na kata ya Chamwino, Dodoma Makulu, Ipagala, Kikuyu Kusini, Madukani, Makole, Mkonze, Chang'ombe, Hazina, Kikuyu Kaskazini, Kilimani, Kizota, Majengo, Miuji, Mnadani, pamoja na Nzuguni, Uhuru, Tambukareli pamoja na Viwandani. Mradi huu ulianza tarehe 7 mwezi wa 6 2023 na unategemea kukamilika tarehe 6 mwezi wa 7 2027, ambao utakuwa ni jumla ya miezi 20 na miezi 49, ambapo kwenye miezi hii kuna miezi 13 ya usanifu ambayo imekamilika sasa, na tutategemea baada ya kandarasi kupatikana tutatumia miezi 36 ambayo jumla itakuwa ni miezi 49. Kwa hali ya utekelezaji wa sasa ni kwamba tayari tulishawapata wahandisi washauri ambao wamefanya usanifu na kupitia usanifu, ambao wahandisi washauri hawa ni kampuni kutoka Korea ya Kusini ambao ni Dowa, Samani na Cheil, lakini pia wameshirikiana na kampuni ya Kitanzania inaitwa Engitech Tanzania Limited ambao tayari wamekamilisha usanifu na tayari wameshatoa nyaraka za zabuni na DUWASA imeshatangaza zabuni na inategemea zabuni hiyo itafunguliwa tarehe 5 mwezi wa pili 2025. Kwa hiyo hiyo ndo hali ya utekelezaji tulionayo kwa sasa. Kwa hiyo mradi huu baada ya kukamilika mradi huu utategemea tatizo la maji taka kwenye hasa kata nyingi ambazo ziko kwenye jiji la Dodoma itakuwa imepatiwa mwarobaini na hapatakuwa na kero ambazo zinajitokeza sasa.
Mwombeki akiendelea kuelezea jinsi hiyo miundombinu itakavyojengwa kwa kuwabana zaidi wakazi wa jiji la Dodoma ambao wanatupa ovyo taka ngumu na kuharibu miundombinu hiyo.
Mtandao tulionao ni mtandao ambao ulijengwa zamani na kuna baadhi ya maeneo mtandao umechoka, lakini pia hata mfumo wake ulikuwa unaruhusu maji moja kwa moja kutoka kwenye makazi kuingia kwenye mfumo wa kutibu. Mtandao mpya ambao tunaelekea kujenga, wa mradi mpya wa kuboresha huduma ya maji taka jijini Dodoma, tunategemea kuweka chujio au chekeche pale kwenye sehemu inayopokea maji kutoka kwenye makazi ya watu ili kuzuia uwezekano wa mtandao wetu kuziba kwa urahisi. Kwa hiyo nitoe rai kwa wakazi wa jiji la Dodoma kwamba sasa taka mtakazokuwa wanatupa kwenye taka ngumu zitakazoingia kwenye mfumo wakizitupa kwenye makazi yao kwamba je kwenye mtandao wa DUWASA, Hazitaweza kufika kwenye mtandao wa DUWASA, bali zitazuiwa pale na zitasababisha maji kuziba na yatarudi kwenye makazi yake. Mkazi huyo atakayefanya hicho kitu na inaweza kusababisha magonjwa na athari kwa mkazi huyo. Pindi taka zitakapokuwa zimezuia maji kutoka kwenye makazi yake na kusababisha kuziba kwa makazi yake, mkazi mwenyewe ataingia gharama ya kuzibua, na itakuwa sio tena gharama ya DUWASA, itakuwa ni gharama ya kwake mwenyewe.
Na hapa hakusita kuelezea adhabu watakazokumbana nazo wakazi wanaoharibu miundombinu na kusababisha hasara kubwa kwa DUWASA.
Pia DUWASA tunaendelea kuilinda na kuitunza miundombinu yetu. Lakini pia nitoe rai tena kwa wananchi, kwa wale wananchi ambao wanaharibu miundombinu au wanafanya wizi wa maji au kuingiza maji taka kwenye miundombinu ya DUWASA kinyume cha sheria. Kuna fine kutokana na sheria za nchi, kuna faini inayoanzia 500,000 mpaka milioni 50, lakini pia kuna kifungo kisichopungua miaka 2, lakini pia kisichozidi miaka 5, na pia au vinaweza vikatoka akapata faini pamoja na kifungo kwa pamoja. Kwa hiyo tunaendelea kuwasihi wananchi wawe makini, wasiharibu wala kuiba wala kuingiza maji taka kinyume cha sheria.
Aliyewaletea tukio hili kutoka hapa makao makuu ya nchi Dodoma ni mimi Richard Mwaikenda wa Kamanda wa Matukio Online TV.